Mambo vipi mfuatiliaji wetu wa FETY Media, natumai mzima afya kabisa, na nikumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel ya FETY Media kusubscribe na turn on notification ili pale ambapo tunakuwa tunaachia more videos huwa wa kwanza kabisa kuzipata. Leo tuko na bro hapa ambaye kuna mambo mengi mazito ya kusikitisha ambayo amepitia. Kwa hiyo nakusihi tu ungana nasi mpaka tamati. Bro, mambo vipi?
Poa poa.
Kwa majina yako unafahamika vipi?
Mohamed Salumu Lukoa.
Okay, Mr. Mohamed. Tungependa ushare na wafuatiliaji wetu wa FETY Media saa hii kile ambacho umekutana nacho ukaona so poa, ngoja niwashirikishe, ni share na wafuatiliaji wetu wapendwa kabisa wa FETY Media. It's your time now, zungumza.
Na kuna siku bwana kwa asubuhi kaja fungua fungua kazini kwangu, fungua fungua hivi kama saa ngapi, saa 12, saa 12. Baada kuingia ndani humo tena shoga. Sasa ile shoga ile kwa ni force, yani ni force mazingira ya kumpelekea yeye, siku kumfanya nifanyeje, lakini mimi nikaja nikakataa. Baba na mimi sio mpenzi wa vitu hivyo. Yeye kaniforce mimi kutoka kwanza, ngaja ile kakataa siku ya kwanza. Baada ya kukataa akaja yeye alinikunja. Bwana kunikunja bwana, niache mimi sio mpenzi hivyo, mbona unaniforce? Mimi sio mpenzi wa vitu hivyo. Kwa nikaachana nayo. Kaja nayo siku ya pili hivyo hivyo, kaniforce, kaachana nayo siku ya tatu, kaja kaniforce tena. Nimeingia namba kandani kwake, lakini bahati nzuri mimi sio mpenzi vitu vile. Kaja nikaachana nayo mpaka sasa hivi.
Na pengine huyo mtu mna mazoea huko before au mazoea yalikuwa ameanza baada ya yeye kuanza kukutaka?
Hatujua kwa mazoea yote, sema yeye mwenyewe tu. Na kama mazoea yote dada sika kutaka kunielewa si vipi, lakini mimi nilimkataa kwa simkubali. Kwa hiyo mimi sio mpenzi wa vitu vile anavyoniforce yeye.
Na pengine katika mkikutana katika hizo sehemu, pengine anachokuambia yeye ni kipi haswa?
Hata tunaniambia yeye. Yeye ananiambia mbugu wangu kuna vitu yani kama kuna vitu nitakupa na kugawa zawadi zawadi nini, nitakununulia nguo chochote unachotaka mimi nakupa, kwa sababu mimi sitaki, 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 mimi sio mpenzi wa vitu hivyo.
Na pengine ushamuuliza ni sababu zipi ambazo zinampelekea atake kitu hicho?
Sijawahi kumuuliza.
Kwa akili yako pengine unajua kufikia hizo hayo mambo ni masuala ya kishirikina, pengine kuna mambo anakuwa na relate na haya mambo anayohitaji yeye.
Mambo yanahitaji yeye. Mimi sijamuelewa mambo yanahitaji yeye lipi kwa? Jambo lipi?
Hilo ambalo anakuforce siku zote wewe unafanya naye.
Jambo hilo. Sema kwa sijawahi kufanya kitu kile, nami sitaki kufanya kitu kile. Sitofanya. Sema yeye kwa ajili yeye ananiforce. Mimi sitofanya kitu kile. Mimi nishamwambia bwana mimi sitaki. Niache. Lakini sasa tumekuja kuniforce, kama naachana nayo. Kamba mpaka baza yangu, baza kaniambia mdogo wangu achana nayo. Atakupeleka sehemu pabaya tu, sehemu mbaya. Kaja nikaachana nayo mpaka sasa hivi ninavyomuona, nafanya mambo yake, mimi nafanya mambo yangu.
Kwa mpaka sasa hajakusumbua tena.
Mpaka sasa hivi hajanisumbua tena.
Na hizo huyo mtu ajihusisha na mambo gani, au ndio yuko yuko tu hapa town na watu wanavyomwangalia anafanana na hizo issue ambazo anakuwa anakudisturb wewe?
Yeye anaishi wote, yupo yupo tu. Kazi yake sio kama hivyo nikwambia. Kazi yake ndio hiyo hiyo, akitoka yeye kutoka basi mfano kule alewa, kuonekana wewe una hela, basi akukamata pembeni akupigia tadenda. Yaani wewe mwenyewe kama sio mpenzi wa vitu vile, bwana mimi sio mpenzi wa vitu hivyo, bidi uniache. Lakini mwenyewe kama mpenzi wa vitu vile, basi na hapo mnaja tena pombe kutoka mna kitu. Na mimi nikaachana naye. Kwa ajili mimi sio mpenzi vitu vile.
Kwa Watanzania hapa wanaotufuatilia sasa hivi wakisikia neno ushoga au wafuatiliaji wetu wakisikia neno ushoga, yani mtu fulani ambaye pengine homoni zake zimekuwa hazija balance vizuri, the way anavyozungumza, anavyotembea anakuwa ni tofauti na mwanaume rijali ambaye yuko kawaida. Kwa upande wake yeye huyo mtu yuko vipi?
Sasa kwa upande wake sinamuona, hata shoga namuona, maana malijai namuona. Yaani hata kutembea kwake utamuona, yaani miguu mara chape chape fulani, mara mikono pige pige fulani, utamuona kabisa yule. Yule sema na malijali.
Na pengine nje hicho kitu kuna jambo lote ambalo umekutana nao la kusikitisha, la kuhuzunisha katika kichwa chako, akilini mwako hakiwezi katoka?
Jambo lingine sijawahi kukutana nalo.
Na unafanya mishe gani wewe?
Mimi shangu ya kuku.
Changamoto za hapa na pale katika mishe unayofanya?
Biashara tu, siku biashara inakuwa ngumu, siku Kuku wanabaki wengi, siku biashara ndio inakuwa nzuri, yani mpango wa Mungu tu na biashara.
Na ishatokea mtu labda akawa ametumia amechukua kuku bila kulipa.
Unachukua kuku bila kulipa. Sasa hiyo chukua kuku bila kulipa, kwa msingi wa kuku, yani kana vile msingi wa kuku hauna faida kivile. Kwa mtu anapochukua kuku abidi alipe, kwa mwingine ndo kama hivyo kuku alipe, kwa kuku alipe inabidi yote hela yako mfukoni, inabidi mimi nitoe yangu mfukoni niweke pale mradi nimpe bosi yake leo kamilika. Lakini bosi nikishampa ndogo ndio kumwelekea maelezo, bwana kuku bwana leo mtu kwa mtu fulani kana kwa kipande cha 3000 au cha 2000, alafu anielewi sababu biashara kuku mdogo wangu haina faida sana. Kwa muda anapokopesha kopesha na ni cost kwenye biashara, biashara itakata.
Okay, turudi kwenye swala hilo ambalo tulikuwa tunazungumzia before, la huyo mtu ambaye alikuwa anataka kimapenzi ya jinsia moja. Kwa upande wako wewe, ushawahi kutana na hilo jambo au umekutana nayo tu hapa karibuni?
Sijakutana na jambo, nimekutana nao hapa karibuni.
Na pengine wewe ni mwenyeji hapa Dar es Salaam au umekuja tu kutafuta maisha?
Huku mimi kutafuta maisha, lakini na ndugu zangu wanaishi huku. Mimi mwenyewe mkazi wa Morogoro.
Okay. Kwa upande wa Morogoro hayo mambo yapo yanafanyika au kule hamna masuala kama hayo?
Kule hakuna masuala kama haya, masuala mwenyewe mjakuwa nao huku. Kule masuala kama haya hakuna.
Na una ushauri gani kwa vijana ambao wanakuwa hawana msimamo, pengine wakifuatwa na watu design kama hao, wenyewe wanaingia wanafanya vitu ambavyo havieleweki?
Ndio sio kizuri. Mimi na nini natuambia wachane na mambo kama hayo. Yaani sio mwanamke sio mwanamume. Ambaye pale yani fanya mapenzi nyuma maumbile. Yaani sio kitu kizuri. Hata Mungu mwenyewe hapendi.
Na kwa vijana ambao wako tayari wako katika hiyo situation sasa, wao wanakuwa wanavutiwa na wanaume wenziwe, au unakuta wengine kwa upande wa pili pia hata wanawake na nyinyi hizo vitu vipo, wanakuwa wanavutiwa na mwanamke mwenzie kufanya masuala ambayo hayaeleweki. Ushauri wao kwa hao watu?
Ushauri ndio ule ule tu. Kwa nini kitokee yenyewe sio kizuri. Inabidi achane nacho tu.
Na pengine unaweza uka imagine kwamba ni kitu gani ambacho kinawapelekea wao kufanya hivyo.
Kufanya vile. Mtu kutamani maamuzi yake tu. Maamuzi yake. Kwa hiyo watu wengine wanasemaga sasa bwana wao si mtu kuzaliwa sina mwaniza kike, sio mwaniza kiume, hakuna kitu kama kile. Mungu kwamba wewe mwanamume yule mwanamume. Kwa sababu kwamba mwaniza kike sio mwaniza kiume, hakuna. Nini maamuzi yake mwenyewe kufanya vile. Ndio kama wanavyojua.
Na pia kuna baadhi ya watu wanasema pengine watoto labda wasipolelewa na wazazi wao wakaenda labda wakalelewa na mjomba na nani na nani, vitu hivyo vinachangia masuala ya watoto kuharibikiwa kama hivyo. Kwa upande wako unadhani ni kweli hiyo kitu inachangia au ni maneno tu ya hapa na pale?
Kitu
Kama mtoto anaweza asilelewe hapo na wazazi wake wote wawili, aidha mama mmoja na huyo mama yuko anakuwa yuko busy busy sana. Sometimes anakuwa anaachia binti wa kazi pale au wajomba, ndugu. Baadhi ya watu wanasema hiyo issue inakuwa inachanganya watoto na inakuwa inasababisha sana kuingia kwenye masuala hayo ya mapenzi ya jinsia moja.
da. Sasa si nini tena? Kwa hiyo mnavyojua watoto na kwa michezo yao, muda mwingine mtu mara kafanya hivi, mara kamshika hivi, mara kamshika hivi. Vizuri wapo umesha kuona mara mpaka mnani mkoani kwa kuona.
Kwa upande wa watoto.
Panda watoto kuna mtu mwingine amechukua chukuana bwana ni kuangalia bwana hivi, kwa mfano za kumpata kitu tu, yani kitu kidogo tu. Utachukua ndoka polini kule wanafanya vitendo vyao. Japokuwa wajui, lakini japokuwa wajui, kwa hiyo ni kuingizana ingizana kule, lakini fulani kitendo kile sio kizuri. Yaani ukuta mwanao mwenyewe, ukuta mwanao anafanya vile, hata ukuta mwanao tayari amesharibikiwa.